Karibuni sana kwenye channel yangu HappyUnique, na kwa siku ya leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kukata na kushona nusu kanzu. Nina kitambaa changu hapa mita 1 ndio nitakachokitumia, tape measure kama kawaida, mkasi. Vifaa vyetu tutakavyovitumia katika ushonaji wetu wa nusu kanzu, kuna vipimo hapa ambavyo vinasomeka. Kuna bega 16, kifua 34, tumbo 28, hips 40, urefu 28, mkono urefu 23 na upana 8. Nitakuwa navitaja kila ninapoviandika, na kitambaa chetu hichi ambacho ni mita 1. Kuna tepu, kuna mkasi, then kuna chaki. Nitaanza kwa kukunja, nitaangalia urefu na upana wa kitambaa changu, ambapo nitakunja kitambaa changu kwa sababu mimi nitaanza kutoa kipande kimoja kimoja. Nitaanza kipande cha mbele, then nitakuja kumalizia kipande cha nyuma. Nitakunja kitambaa changu. Baada ya kumaliza kukunja, nitaanza kupima kipande cha mbele. Tunaanza na urefu. Kama mnavyoona kitambaa changu kwenye simu kinaonekana kimepinda, lakini ni namna kamera ilivyokaa kimenyooka. Nitaanza kupima urefu, ambapo hapa urefu wetu tumeambiwa ni urefu ni 28. Kwa hiyo mimi hapa nitapima urefu hii hapa 29, ambayo 29 inchi moja nitaacha kwa ajili ya kukunjia. 29 nitachora mstari mrefu kabisa 29. Kisha weka alama 29 hapa pia 29. Then nakuja kuikutanisha. Kama una rula unaweza ukatumia rula kwa ajili ya kuikutanisha hii mistari yako. Nikishamaliza nitaenda nitapima bega. Bega langu hapa ni 16. Kama nilivyoonyesha video ya kwanza kwamba vipimo huwa vinagawanyika. Bega hugawanyika kwa mbili, vipimo vingine vyote vinagawanyika kwa nne. Ambapo vigawanyika kwa nne, kuna urefu wenyewe unaongeza, inategemeana na wewe unataka pindo lako liwe aina gani. Kama pindo kubwa utaongeza inchi 1.5, kama pindo dogo unaweza kuongeza, unapiga overlock, unaweka nini, kutegemeana na kitu unachofanya. Sasa hapa bega langu mimi nitaenda kuligawanya kwa mbili, ambayo nitapata 8 8, nitaongeza na nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Kwa hapa nitakuwa na ngapi? Na 8.5. Pia kwa kifua ni hivyo hivyo, nitagawanya kwa 4 hata kifua, ambapo nitapata sawa sawa na ngapi? 8.5. 8.5. 8.5 ambayo nitaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Ngoja tuanze na bega. Hapa nitachora bega. Bega langu baada ya kuligawanya nimepata 8.5. Kwa hapa nitachora 8.5. 8.5. Nitachora 8.5. Kwenye kifua mteja unamshukia kifua chako kugawanya kwa 4, unapata ngapi ndio unachomshukia. Kwa hiyo nitashusha hapa 8.5 kama kawaida, 8.5. Ukiwa na rula inakuwa rahisi, haikupi ugumu. Kama kwa waliozoea unaweza kutumia tape measure yako kwa ajili ya kunyoosha. Natengeneza kitu kama hichi hapa. Baada ya kufika hapa nitapima inchi 8.5 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kifua. Baada ya kupima inchi 8.5 nitaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Mteja wangu tumbo lake ni 28. Ambayo 28 yenyewe ukigawanya kwa 4 unapata ngapi? Unapata 7. 7 ukiongeza inchi 1.5 ya kushonea unapata inchi 7, inchi 8.5. 8.5. 8.5. Kwa hapa mteja wangu urefu wake ni ngapi hapa? Ime 28. Kwa nitamshukia hapa na kifua chake ni 34. Mteja wangu nitamshukia kwa umbo lake kulingana na yeye alivyo, nitamshukia inchi 16 ambayo ni hapa nitakapoweka tumbo langu, tumbo la mteja wangu. Inchi 16, inchi 16 nitaenda kupima tumbo lake ambayo baada ya kugawanya tumepata 8.5. Nitaenda kupima 8.5. 8.5 hii hapa. Hips za mteja wangu zilikuwa 40, ambayo 40 ukigawanya kwa 4 napata sawa sawa na ngapi? Na 10. 10 nikiongeza inchi 1.5 ya kushonea inakuwa 11.5. Kwa hiyo hips itaweka inchi ngapi? Inchi 11.5. Inchi 11.5. Nitashepu kitambaa changu, maana hili ni umbo la mteja. Kwa hiyo nitakishepu kwa namna fulani hivi. Si tuenda direct moja kwa moja. Nitashepu namna hii. Na hili ndio umbo la mteja wangu. Nitashepu kitambaa changu namna hii. Then nakuja kumalizia huku juu jinsi ya kukaa shingo. Kwa sababu hii nusu kanzu yake huku juu ina shingo ya aina ya heart, yani moyo. Kwa hiyo nitaenda kutengeneza shingo. Shingo mteja wangu hataki shingo ya kumbana sana. Nitamshushia hapa shingo yake upana nitamwekea 4. 4 nikishaweka 4 hapa nitashusha nusu inchi kwa ajili ya kushepu bega, kwa sababu bega halijanyooka moja kwa moja. Kwa hiyo nitashepu bega langu hapa. Nitashepu bega langu, napima 8 hapa kuna 4. Nitashepu kwa langu hapa. Then nitakuja kumtengenezea shingo ya nini ya hearts ambayo nitashuka inchi 3. Baada ya kushuka inchi 3 Na hapa nitachora inchi 3. Then nitakuja kutengeneza kitu. Nitakuja kutengeneza hati yangu. Tukikumbuke kwamba hichi ni kipande cha mbele, kuna kipande cha nyuma pia. Kwa hiyo ninapotengeneza hapa shingo, nitatengeneza shingo ya mbele, then nitakuja kutengeneza tena shingo ya nyuma, ambayo shingo ya nyuma yenyewe inakuwa ya kawaida. Haina haja ya kuitengeneza hati wala nini. Inakuwa shingo ya kawaida. Baada ya kumaliza hapo, vipimo vyangu viko tayari kwa ajili ya kukatwa. Nitaenda kukata. Kwa sababu hapa nitaenda kugandamizia na kipande cha nyuma, kwa hiyo sitokata, nitashape bega, then mstari wangu nitaukata hadi mwisho. Kinachofuata nitaenda kugandamizia vipande vya nyuma. Nitatengeneza mahali ambapo patatosha vipande vyangu vya nyuma kutoka ili nigandamizie. Nusu kanzu yangu nitataka iwe comfortable, nitaacha inchi moja kwa ajili ya zipu. Nitaacha inchi moja hapa kwa ajili ya zipu. Nitaenda kukata.
Wewe yuko enda wapi? Mimi mbona unanipenda? Ndio anamwambia toka. Sasa hiyo ndani unaonekana ndani. Anatafuta wenyeji hawaoni. Nendeni kwa yuko kule mimi
Nitaenda kugandamizia shingo yangu juu itokee hadi chini. Inchi 3, then nitakuja kuizungusha hii shingo ya chini. Ya juu itabaki kama ilivyo.
Unaona mkono makini na mwenzako. Hapa nataka nipende haraka haraka nimuogeshe. Atachagua nyekundu atakwambia nyeupe. Eh. Kaisha kuwa kama ni. Hapo kwa mchezo nyinyi barida kutoka nyinyi.
Hapa nusu kanzu yangu itakuwa tayari. Nitaweka alama ya ndani na nje ili nisije nikachanganya ninaposhona. Nitaenda kukata mikono, then nipate, nitaenda kukunja kitambaa changu cha mikono. Mikono nilipima ilikuwa 20 na ngapi? 23. Nitaenda kukata urefu wa mkono 23. 23 na kushonea inakuwa 24. Hapa hivyo 24, ambapo ukienda kupima upana wa mkono kwa ajili ya kukata kwapa, tunapima hapa mzunguko huu ulioupata hapa, ambayo inatokea 10. Kwa nitaenda kupima hapa inchi 10 na kushonea itakuwa 11. Nitaenda kupima 11. Kama kawaida kwapa la mtu mzima huwa tunaongeza inchi ngapi? Inchi 2.5. Kwa nitaingia inchi 2.5, inchi 2.5 kwenda mbele. Mteja wangu sio mnene sana, kwa nitamwekea tu hivyo. Hapa kwenye 5.5 nitaenda nitatengeneza hivi mkono wake nitaushape. Kama ilivyo kwenye upana wa mkono wa mteja wangu ulikuwa ni ngapi? 8, ambayo nikigawanya inakuja 4, 4 ikiongeza moja kushonea inakuwa 5. 5 nitaenda kuunganisha.
Mwenyewe utajisimamia mwenyewe unapeleka wapi?
Ni rahisi ukiwa na square, kifaa yani rula ya ushonaji kwa ajili ya kupima kuweka.